Kuna watu ikitokea wameachishwa kazi leo, umaskini wao unaanzia pale pale kwenye mlango wa ofisi. Sasa ili wewe usiwe miongoni mwa watu, inabidi ujenge tabia mbili kubwa. Tabia ya kwanza ni tabia ya kuona fursa. Yaani kuna watu wakiachishwa kazi hajui afanye kitu gani. Kwa hiyo wewe inabidi utengeneze tabia ya kuona fursa. Kama huoni fursa, ina maana kuna kitu ambacho utakifanya. Na fursa unaiona wapi? Fursa unaiona kwenye matatizo ya watu, fursa unaiona kupitia kipaji ambacho unakifanya, fursa unaiona kupitia bidhaa au huduma ambayo unaweza ukauza. Kuna watu hawajui wafanye kitu gani baada ya kuachishwa kazi. Kuna watu baada ya kumaliza chuo hawajui wafanye kitu gani kwa sababu hawaoni fursa ya kufanya. Kwa hiyo wewe inabidi uone fursa. Lakini tabia ya pili ambayo unapaswa kuijenga ili uweze kutengeneza kipato chako na utoke kwenye kundi la watu ambao hawaoni fursa au kuwa maskini baada ya kuachishwa kazi au kumaliza chuo, inabidi ujue namna ya kutumia fursa. Kuna watu ambao wanaona fursa na kabisa anajua kabisa when akitumia tu hiyo fursa inaweza kubadilisha maisha yake kabisa, lakini haitumii. Kwa hiyo wewe tengeneza tabia ya kutumia fursa. Ona fursa, lakini jambo la pili hakikisha kwamba unatumia fursa, kwa sababu fursa ndio ambazo zinaweza kubadilisha maisha yako kabisa. Wewe umewahi kuona fursa? Umewahi kutumia fursa? Kama hujawahi kuona fursa wala kutumia fursa, sahau kabisa kutengeneza fedha. Be so good they can't ignore you.